Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ikiwa leo ni tarehe 23 sawa na mwezi 10 Ramadhani, leo siku ya Ijumaa mtazamaji, tunakuletea sehemu nyingine ya ziara ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, ziara ya siku mbili kisiwani Pemba. Mtazamaji, majira ya saa 3 za asubuhi, mtazamaji, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Karume ndiko hasa anakuanzia safari yake ya kuelekea Pemba. Na tayari tupo katika mji wa Chake Chake mtazamaji, kama unavyoona, baada ya mheshimiwa makamu wa pili kuwasili katika uwanja wa ndege wa Pemba, amepata mapumziko kidogo na sasa ni wakati wa swala ya Ijumaa, ambako tunatarajia si muda mrefu mtazamaji, makamu wa pili wa rais atafika hapa katika eneo hili la msikiti wa Chachani kwa lengo la kusikiliza hutuba mbili za Ijumaa na kuswali salatul Ijumaa hapa. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Mtazamaji, karibu sana tupate sehemu ya hutuba, lakini tusikie nasaha za makamu wa pili wa rais.
Akikutukana wowote kule nyuma, Mtume kasema mwambie mimi nimefunga. Na huku Allah katika Qur'ani anawasifu hawa wale ambao wanazuia ghadhabu zao wanapokerwa. Isiwe mwezi wa Ramadhani ndio mwezi tena watu bwana mie usinichezee nimefunga. Mtu akikukosea tu hivi ukamparuza ukanilipizia. Huu ndio mwezi wa kusameheana zaidi na mwezi wa kunanchana, twende nayo. Haya ni mafunzo tunatakiwa tuyafunze ndani ya mwezi mmoja, ili ndani ya miezi 11 tukayatumie training tuliyoipata ndani ya mwezi mmoja huu wa Ramadhani.
Na mtazamaji, baada ya hutuba ya sala ya Ijumaa na kukamilika kwa sala ya Ijumaa, sasa ni fursa mtazamaji ya Mheshimiwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kuweza kuzungumza na waumini ambao wameweza kusali swala ya Ijumaa leo katika msikiti huu wa Chachani.
Sote tunafahamu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umuhimu wake, sifa zake, maadili yake, lakini kubwa ambalo na mimi nalisisitiza ni lile la kusaidiana katika kipindi hichi, lakini pia baadaye iwe funzo tuendeleze katika kipindi chengine kijacho. Tunafahamu hali zinatofautiana, watukufu wa Islam. Wako wengine alhamdulillah kidogo wanapata fursa ya kuweza kufanya mengi kiuwezo, wako wengine hali zao si barabara hata kidogo, na wako wengine hali zao mbaya zaidi. Hawa wote wanapaswa kuungwa mkono na sote kuhakikisha kwamba tunawasaidia na tunashirikiana nao kwa hali zote. Kuna bei ya karafuu imetangazwa Pemba, karafuu zinalimwa sana alhamdulillah. Wanasema bei imeshuka sasa, serikali imeshusha bei. Hapana, tulisema mkulima atapewa 80% ya bei ya soko. Kilichokuwepo awali tuliweka 14,000. Hata bei ikishuka tukasema hiyo imeendelea kwa muda mrefu. Lakini maamuzi ya serikali tumefika pahala tumeona hii ni biashara, tuiwache biashara iwe huru. Na uhuru wenyewe ni upi? Kama tumesema tunampa mkulima 80% ya bei, hata ikitokea 80% itafika kilo moja ni 30,000 kwa mkulima, tumpe. Na bahati nzuri bei zinaonekana sasa hivi, hakuna usiri kwenye soko la dunia, hakuna usiri. Ukiangalia bei iliyoko sasa imeshuka kwenye soko la dunia. Kwa hiyo akiuza karafuu sasa hivi anaweza akapata bei kidogo, iko chini kidogo tofauti na ile ya mwanzo. Lakini pia hapo kuna kitu tumekisema hakijazungumzwa vizuri, na naomba hapa nikiseme. Tunaweza tukanunua, kwa mfano itokezee kwa sasa labda tununue 10,000, 8,000 au 12,000, whatever itakavyokuwa. Tunakaa nazo sisi karafuu serikali. Tukiuza karafuu sisi ikatokea tumeuza kwa bei ya juu, ile tofauti ya bei itakayojitokeza atalipwa mwananchi kwa awamu ya pili, hata kama alishauza karafuu miezi 6 iliyopita.
Pamoja na Mheshimiwa makamu kuweza kutoa ufafanuzi juu ya zao maarufu kisiwani Pemba, zao la karafuu, pia hakuacha kuzungumzia swala la kutunza fedha za serikali vizuri na kuahidi waumini kwamba serikali haitomnyamazia, haitomwachia mtu yeyote ambaye atatumia pesa za serikali vibaya kinyume na utaratibu. Mtazamaji, lengo kuu la ziara hii ya makamu wa pili wa rais kisiwani Pemba Ni kuja kushirikiana na waumini mbalimbali hasa katika jambo la futari. Miongoni mwa mambo ambayo tumehimizwa na yenye fadhila kubwa mtazamaji ni kufutarisha. Ukimfutarisha mtu mmoja unapata ujira sawa sawa na aliyoupata pasipo na yeye kupungukiwa chochote. Hivyo naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amekuja kutafuta ujira huo na kuja kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji, endelea kuwa nasi, tutakuletea kila nukta ya ziara hii ya siku mbili ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikiwa kisiwani Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.